Nichukue nafasi hii kukusalimia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mahali pale ambapo ulipo rafiki yangu, mtu wa Mungu duniani kote, unaponisikiliza, kunifuatilia. Lakini pia nimekuwa nikipata nafuu, nikipata nafasi nzuri ya kuweza kuongea. Mungu anaponipa nguvu, anaponipa ujasiri, basi huwa naitumia hii nafasi kuzungumza na watu wote duniani. Basi kwa siku ya leo tena nimepata nafasi, Mungu amenipa neema nikiwa katika changamoto na maumivu makali. Basi Mungu amenipa nafasi ya kuweza kusema na watu wote duniani tena kwa maeneo ambapo walipo, Mungu amewajalia kuishi. Mungu awape neema zaidi. Lakini kwanza nianze tu kwa kusema kwamba Mungu awabariki kwa wale wote ambao wameendelea kuniombea mpaka leo ninapumua afya, japokuwa iko hivyo, lakini bado pumzi ya Bwana iko ndani yangu. Ninaamini kunako makusudi, kunako lengo la Kristo ambalo amelikusudia. Wapendwa, wakati mwingine tunaamini uponyaji ni wa haraka, lakini kwangu imekuwa safari ndefu yenye machozi na mapambano yasiyoisha. Nimepita meseji, yani nimejaribu kupitia meseji ama nimepokea meseji za dhihaka, wengine wakisema huyu ni mtenda dhambi, ndio maana anaugua, anaugua bila kupona. Kila siku hali yake inabadilika tu, amekaa kitandani muda mrefu. Kwa hiyo nimepitia hizo meseji, nimepita mashambulizi ya kifamilia, kila jambo likinielekea mimi, hata nikiwa kitandani bado lawama, maneno makali yakinizunguka. Nimepita majaribu ya urafiki, maana marafiki nao pia wamegeuka kuwa maadui katikati ya changamoto, yani wamezidisha kuwa na ugumu zaidi. Baadhi waliokuwa karibu wameondoka, wengine wameamua kukaa kimya, wengine wameona ni bora kunisahau kabisa. Kwa hiyo nimepitia changamoto nyingi sana na nimeendelea kupitia hizi changamoto na dhoruba kwa jinsi ambavyo Mungu ameruhusu hizo dhoruba, lakini yote katika yote ninamshukuru tu Mungu. Ndio, unajua muda mrefu kitandani, sababu ya wengi kukata tamaa kabisa. Unajua, unapokaa kitandani muda mrefu unaumwa, unawaambia kila siku hali yangu bado. Hichi ndio kinawafanya wengi sana wanakuwa wanakata tamaa, na ndicho kilichopo sasa kwangu. Najua watu wengi walitarajia ningepona haraka, waliniona nikiwa bado kitandani, siku zikisonga na zimesonga kweli kweli, na zimeendelea kusonga, na baadhi yao wamekata tamaa kabisa, yani wamenikatia tamaa. Hata wale ambao walikuwa wananikaribia tayari wamenikatia tamaa, wameshaondoka. Wengine wamesitisha msaada kabisa. Wengine wamesema Paschal anaigiza, maana amechelewa kupona. Lakini mimi najua kabisa ponyo ya kweli huja kwa wakati wa Mungu, si kwa haraka ya kibinadamu. Ninajua kabisa hilo, kwa maana maono haya bado ni kwa wakati ulioamriwa. Ndio, kama yakiendelea kuchelewa yasubiri tu, maana ukisoma katika Habakuki 2 mstari wa 3, ndio Biblia inasema kabisa, ndiyo maana bado nasubiri, sio kwa kukata tamaa, bali kwa tumaini lililowekwa ndani yangu. Kwa watu wa Mungu, sio kwamba nimekata tamaa kwa kuchelewa kupona, kwa kuchelewa kuimarika, kwa kuchelewa kutoa ushuhuda. Haimaanishi kwamba mimi nimekata tamaa, hapana. Bado nina tumaini ambalo limewekwa ndani yangu. Unajua, kuna wakati mwingine nimetegemea marafiki, lakini hao marafiki nao wameondoka kabisa. Wengine nilizani wangekaa pamoja na mimi mpaka mwisho. Mwisho wa siku wameniacha katikati, tena katikati ya safari. Lakini hapo ndipo nilipojua na nimetambua maneno ya Yesu. Unajua anachosema, siwaachi kamwe wala sitakupungukia. Ukisoma katika Waebrania 13 mstari wa 5 utaona hayo maneno pia. Kwa hivyo hata kama wengine wameondoka, najua Bwana bado yupo pamoja na mimi. Hata kama marafiki, mke, ndugu na baadhi ya viongozi wa dini, wachungaji, watumishi, waimbaji, kwa hiyo hata kama wameondoka kwa sababu ya kukawia kabisa kupona ama kukaa muda mrefu katika jaribu, lakini nalo tumaini, Kristo aliahidi yeye hatotuacha bali atakuwa pamoja na sisi. Unajua, nilipochagua kupitia hii safari, unajua sitawachukia wale walioniacha, nitawaombea tu. Sitachukia wale walionitukana, ninaendelea kuwasamehe. Sitakata tamaa kwa sababu ya kuchelewa kupona. Nitashikilia tumaini, nitashikilia tumaini kwa Kristo. Ndiyo, kwa sababu neno la Bwana linazungumza ushindwe, inabidi tuushinde ubaya, tusishindwe na ubaya, bali tuushinde ubaya kwa wema. Ndio neno la Mungu linavyotuagiza. Kwa mimi sitalipiza mabaya yote. Ndio, hii ni safari ya ushuhuda. Najua watu wanatazama, wengine wakiwa na mashaka, wengine wakiwa na maombi, lakini nawaambia safari hii si ya haraka na wala sio ya hasara. Ni ushuhuda wa kesho, na kila mtu atakayesoma ama atakayesikiliza au kusikia waraka huu au maneno haya atajua kwamba hata kitandani Mungu hutumia midomo ya waliojeruhiwa kuponya waliovunjika. Mimi ni mtumwa wenu, ninazidi kuwaombea na ninazidi kuwaomba. Mnapoiona hii safari yangu ya uponyaji imekawia, msiwe miongoni mwa watu ambao watakaonikatia tamaa. Najua sasa hivi watu wamenikatia tamaa kabisa, kwa sababu nimekaa kimya tena muda mrefu. Ndio, watu nikikaa kimya, watu wamenikatia tamaa kabisa. Lakini pia wengine wamekuja na dhihaka za kutosha. Nimesemwa na kila kitu, maneno yote nayasikia, meseji nyingi zenye dhihaka. Lakini yote hii ni kwa sababu safari ya uponyaji wangu imekawia. Lakini pamoja na yote, watu wameshanikatia tamaa, marafiki wameondoka, ndugu, watu wa karibu. Kwa hiyo ni kwa sababu ya kukaa muda mrefu katika jaribu. Na mimi nipende kusema tu jambo hili, Mungu hawezi kuruhusu hili jaribu pasipo kuwepo na mlango wa kutokea. Ninaamini kutapambazuka. Endeleeni kuniombea, endeleeni kusimama pamoja na mimi, na Mungu atawabariki, Mungu atawakumbuka. Naamini Mungu anaweza kuwa ameruhusu hili jaribu ili watu ambao wamelia maombi yao muda mrefu, ili Mungu aweze kuwakumbuka. Mungu anaweza akaruhusu maumivu kwangu, lakini hayo maumivu na mateso haya ni kwa faida ya watu wengine, ni baraka kwa watu wengine, ni kuinuliwa na kujibiwa maombi yao. Kwa hiyo nina uhakika jaribu linapotokea kwangu linaweza likawa sehemu ya milango ya watu kufunguliwa, wale ambao Roho wa Mungu atakuwa anaongea pamoja nao. Basi msinikatie tamaa, endeleeni kuniombea na kusimama pamoja na mimi. Chukua nafasi hii, mimi sitavunjika moyo, hata kama changamoto ni kubwa, changamoto ni kubwa, changamoto ni kubwa ambazo zinanisibu kiafya. Dhoruba ni kali, mawimbi ni mazito, mashaka muda mwingine yanakuwepo kama binadamu, lakini kwa sababu misingi yetu tumeijenga katika Kristo, bado ninarudi katika njia na kusema mtetezi wangu atasimama, atakuja kuniokoa. Endeleeni kuniombea kwa damu ya Yesu Kristo. Ni mimi mtumwa wenu Mwinjilisti Pascal Cassian. Ninawapenda, ninawashukuru wote ambao mmeendelea kusimama pamoja nami. Ninatambua mchango wa kila mmoja mmoja, siwezi kumtaja. Natambua maombi, natambua kujitoa kwenu kule ni kukubwa sana. Mungu awakumbuke na Mungu hatowaacha. Na wale ambao mtaendelea kusimama pamoja na mimi, mbingu hazitawaacha. Maana Mungu ameruhusu